Watoto wawili wameteketea hadi kufa baada ya nyumba yao kushika moto huku ikiwa imefungwa kwa nje. Majirani wanasema licha ya kumjuza mama ya watoto hao kwamba palikuwa na mkasa nyumbani, hakufika na sasa anaripotiwa kutoweka. Miili ya watoto hao kwa sasa ipo katika hifadhi ya maiti ya Eldama Ravine huku mama ya watoto akitafutwa na polisi. Mwanahabari wetu Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Lea Cheptui anabubujikwa na machozi baada ya kupokea ujumbe wa kuaga dunia kwa watoto wawili wa mfanyakazi wake. Wawili hao, mmoja akiwa na miaka 8, mwingine akiwa na miezi 11, waliungua ndani ya nyumba hii baada ya mama yao kuondoka usiku na kufunga nyumba kutoka nje. Watoto hawa wamempoteza mwenzao ambaye wanasema alikuwa mwerevu darasani.
Nikaona kumpea pesa mingi anaweza enda kulewa sawa watoto kwa nyumba. Nikaingia kwa nyumba, nilikuwa na noti ya 500. Nikauliza mzee nisaidie change, yeye akaniambia hana. Wengine nikasema si nimpatie tu, si ni pesa yake, nikampatia. Alafu akaenda. Sijui sasa alienda alijiendea ama alirudi kwake, mimi sijui.
Nyumba hiyo iliteketea mwendo wa saa 2:30 wakati wawili hao walikuwa wamelala. Mwili wa mtoto wa miaka 8 unaashiria kifo cha uchungu huku wakijaribu kufungua mlango ili wajinusuru. Kwa mujibu wa majirani, licha ya mama yao kujulishwa kuhusu mkasa uliokuwa umewakumba watoto, hakuwasili katika eneo la tukio kufikia leo alasiri.
Shida yake ni kukunywa, akikunywa tu akili sijui ilikuwa inaendanga offside, akumbuke watoto.
Kwa njia nyingine, ulevi ni kitu kibaya. So what maybe tunaweza fanya, if you can get a way ya kuminimize hii mambo ya ulevi wa pombe na pia kufanya wazazi wawe responsible kwa watoto wao. Sababu kama mama angekuwa responsible, jambo kama hilo lingetendeka.
Alikuwa na struggle kufungua mlango. Kama ingekuwa kifuli hata na kufunga na nje angetoa.
Baba ya watoto hao hajulikani pahala hapa, lakini mama amewahi kuwaambia majirani kwamba anafanya kazi mjini Lodwar. Mkuu wa polisi wa upelelezi katika kaunti ndogo ya Mogotio, Otieno Nyamburi, anasema kuwa uchunguzi umeanzishwa huku maafisa wa usalama wakimsaka mama ya watoto hao. Mili ya watoto ipo katika hifadhi ya maiti ya Eldama Ravine. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Baringo.